Hii sigara mpa hebu. Hebu mpa. Moshi wa sigara wanuka, lakini na mdomo wanuka. Kobe mkubwa we. Siye hatujui kabila ye, hatujui wazewe, wala hatujui dini ye. Kuja kutufia humu ndani hatujui tatumpeleke wapi sie. Serikali itakwenda tufunga. Sasa mie nataka unieleze hasa. Unifahamu eh? Huyu mtu mume kankuja hapa kwa lengo gani na zumuni gani? Nataka nini?
Mjomba.
Naam.
Mama, msiwe na wasiwasi. Yule ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki yako. Hakuna rafiki wa kike na wa kiume mwanangu. Kwa hiyo mimi na babako mtu na rafiki yake? Farida, sema ukweli, mwambie baba yako yule ni nani? Ni rafiki yako ni mchumba wako?
Mama, yule rafiki yangu tu, hamna kitu chochote kinachoendelea.
Shemegi, hapa pana mchezo wachezeka. Shemegi, wewe kunaona kuna urafiki wa mtu mume na mtu mke?
Sijai kuona mshemeji yangu.
Nye mageni kwangu. Shemegi, hapa kuna mchezo wachezeka. Hapa kuna mchezo wachezeka. Siye tu watu wazima. Farida, huna utakaponipeleka mie uasi ukanizonga. Shemegi,
Naam.
ili jambo litafutiwe ufumbuzi.
Sawa shemeji.
Unifahamu eh?
Ndio.
Itakapokuwa hili jambo litafutiwe ufumbuzi haraka sana. Maana kuna mambo tuyaona yafanyika, mengine hayasemeki. Yatutia dhambi ni ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shemegi, nataka uniangalizie. Haya, mimi nenda zangu shasikia azana huko. Nakimbilia sikitini. Lakini sema mie yule bwana isije kwa mpanga mbinu kuja kunchuna ngozi maguo. Yatakuja juu haya. Acha mende haswali. Naona lasiri tayari azana shesikia.
Sawa shemeji yangu, nishasikia.
Ehe. Lakini jambo hilo.
Karibu shemeji. Farida mwanangu.
Mama.
Anasema babako umeyasikia?
Nimesikia.
Kashavalia njuga yale.
Ndio. Msikia?
Hili swala ulitafutia ufumbuzi haraka. Kashalivalia njuga babako yule. Nishakwambia. Nenda zangu swali. Nakuja.
Sawa mama.
Labda niseme kitu. Samani, unajua muda kidogo nilikuona unazunguruka zunguruka kwenye hichi kijiji chetu, una around us. Mtoto mzuri. Sasa nikaona lisilobudi hutendwa. Huyu mtu nionane naye, nimuelezee aliyopo moyoni mwangu. Sawa eh? Kiukweli mwanaume shujaa ni yule anayeweza kuweka wazi alichonacho moyoni. Sawa? Na mimi nikaona wacha tu nijifanyie lamination. Unaona eh? Kwa hiyo nafanya lamination, nikaona sasa hivi nahitaji niwe serious. Okay, samahani lakini
Kwanza umenikosea. Hivyo hujui kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
hiyo kweli. Sawa, samahani, naomba unisamee kwa hilo, lakini nimeona ni vizuri kwamba nizungumze kilichopo moyoni mwangu dada. Kiukweli wewe mtoto mzuri sana. Halafu nimetokezewa kukupenda. Sasa ninachokiomba unipe nafasi ya kuja nyumbani kwenu kuja kukuposa.
Wewe ndo kwanza tumeonana leo, si ndio?
Hata kama
Si ndio? Labda nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi nina mpenzi wangu na mchumba wangu mimi.
toba nini?
Nampenda, namthamini, tena nampenda sana na wala sijaona.
Hata wewe mchumba na mimi nawezekana kuwa mchumba. Nahitaji unipe nafasi ya kuja pale nyumbani kwenu mimi kuja kuleta posa. Sihitaji mimi tuonane vichochoroni mara wapi mara wapi mara uniharibie salio mara vipi.
Babu, samahani, nimeshakwambia mimi na mchumba wangu.
Ushanifahamu? Alafu isitoshe samahani usije ukanipoteza mudi kabisa. Mimi nimefunga. Tafadhali naomba unielewe. Kwa heri.
Sawa.
Jiweke wazi kwa wazazi wangu ili wakutambue wewe uko vipi na mimi. Ushanifahamu? Kwa sababu siku zinavyozidi kwenda nina wasiwasi wa kuja kuletewa mchumba mwingine pale nyumbani.
Ndio nataka nikufahamu.
Kitendo ambacho mimi sikubaliana nacho kabisa. Mimi nakupenda wewe.
Hilo ndio jambo nilikuwa nataka nilisikie. Nilijua utasema usipokuja nitakubali kuolewa. Yaani sijui kwenu wangerudi vipi leo. Sasa unajua tatizo si mimi kuja kwenu. Mimi nafahamu mama yako ananipenda tena kuliko unavyonipenda wewe. Tatizo baba yako yule mzee Maguo, yule mzee Nuksi. Unajua Nuksi? Nuksi hanipendi hata kuniona. Yaani angekuwa na uwezo wa kunitilia sumu yule mzee angeniua. Na sio yule tu, kuna na yule baba yako mdogo yule anaitwa nani yule? Jina lake sijui hata kama lipo kwenye vitabu. Nani? Niambie nikwambie basi.
Mimi nishamaliza bana, fanya nyumbani uje.
Hamkoro.
Sawa.
Yule naye ni Nuksi.
Alafu tambua ukijua kwamba baba mdogo yupo katika kunisimamia mimi nipate kitu kilicho bora. Kwa hivyo basi kama tutakubaliana mimi na wewe ufate misingi iliyokuwa bora ya Kiislamu, tukafunga ndoa, basi babangu hutamwona kama adui yako na atakupenda kuliko hata mama anavyokupenda. Ndio hivyo.
Nitajaribu kufanya hivyo. Si unajua mimi kwa wewe nakupenda, kuna kitu nimeona nipe kidogo.
Sawa. Mimi nimefunga bana. Nimefunga. Si unajua mimi nipo katika mfungo wa Ramadhani.
Mimi mambo hayo ndo anakuwa yananishinda. Sisi kwetu hakuna kitu kama hicho, kufunga, kufungua kwetu sisi hakuna.
Si unanipenda?
Kidogo basi.
Si unanipenda? Si unanipenda?
Ningekuja huku mimi nimekuja kufanya nini?
Basi fanya masharti, fata vigezo na masharti vinavyohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mimi nishamaliza. Twende ukanitushe, mimi nataka niende zangu. Twende bana.
Sawa. Sawa.
Njoo nitwishe basi. Njoo nitwishe bana.
الله أكبر الله أكبر.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي.
Playboy.
Watoea ama wezua? Naona kitoweo kunkiacha sigilatani tupu.
Kake.
Naam.
Sie twafuturu. Lakini kuna wengine kati ya sie wale tu.
Wala tu. Kweli. Si tabia nzuri. Huoni hao wageni?
Jamani tu kwenye kula.
Tutia aibu tu. Tizame vile. Mama Farida. Wewe Farida we.
Oh.
Hebu njoo. Njoo. Njoo haraka. Mimi nani kwako?
Mume wangu.
Mumeo eh?
Ndio.
Yule nani yule?
Mwanangu.
Mwanao.
Ndio mwanangu.
Mwanao.
Rafiki yake Farida pia ni mwanangu.
Rafi yake Farida pia mwanao. Kwa hiyo na mie mwanangu, si ndio? Sasa nasema hivi, yule hafanani kuwa mwanangu. Yule vile unavyomuona hafanani mimi kuwa mwanangu. Sasa we, maana mimi mji nzima huu nasemwa. Mji nzima huu unavyouona nasemwa kwa kijana yule. Kijana yule avaa suruali mpaka humu. Kijana yule afuka atasema treni ya Morogoro. Kijana yule vile unavyomuona, hana heshima hata kidogo. Hajui huyu mkubwa, hajui huyu mdogo. Sasa we, sasa nasema hivi, Farida kama kananichukua kijana yule, kananileta humu nyumbani mwangu, hii nyumba mimi ninafanya zindiko la heshima na taadhima. Wowote anaoishi humu ndani afate sirkan na heshima na taadhima. Si vile mtu kankata nkato ule utasema nkato wa Kichina. Utasema ule babu wa Kichina. Mimi siyataki haya. Mimi haya siyataki. Sasa kana mwanao vizuri uyazungumze na myajadili. Nipate ufumbuzi. Kijana yule anatoka wapi na ana dini gani na afuata sirika na maadili ya wapi? Sio hivyo. Tusije tukatafuta na ubaya. Nikaja nikaambwa mimi nanyanyasa mwanangu. Ah! Siyataki hayo mie. Unisikia? Kwa heri.
Sawa, nimekusikia mume wangu. Farida nitafutia mtihani. Na mtihani hata si mdogo. Lakini haya.
الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع.
Ah, bwana Maguo. Oha. Ka. Eh bwana, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Za saizi bwana.
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa, washukuru Mungu.
Mambo yanasemaje bwana?
Mambo salama tu alhamdulillah.
Hawajambo wote nyumbani?
Hawa jambo wote.
Sasa bwana, mguu huu wangu mie.
Naam. Una nini huu?
Natoka nyumbani saa hivi naja kwako, nina shida na wewe bwana.
Ndio. Kila jambo huenda kwa khairi.
Ndio. Ujitina jicho.
Ah, usiwe na wasiwasi.
Ehe.
Kila jambo huenda kwa heri.
Ndio.
Sawa sawa eh? Wewe waja nyumbani lakini kunikuta njiani. Haya, lete habari zako.
Haya sasa mtu mzima hambui sana bwana.
Ndio.
Ila kusudio langu la kuja kwako bwana, mimi ninaona.
Unaona? Nini tena?
Ewala, kwa sababu twatumia zile juhudi za wazee, tunazungumza kimafumbo sana bwana.
Ndio.
Lakini kusudio na lengo na mazumuni bwana, mimi nishaona ntunke kwako, nataka nije nipose
Sawa sawa. Hivyo eh?
mie
Huyo wewe hasa?
hapa.
Huyo wewe hasa?
Mie hapa. Mbona wanicheka?
Asikucheki. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio.
Nashukuru Mungu ndani ya mfungo wa Ramadhani kupata mtu, ukipata kijana akaja kaniposhea mwanangu. Kwanza hilo.
Sawa.
Unisikia? Sasa kama mtoto ana wazazi, leo nakualika futari uje nyumbani.
Nije niftari nyumbani kwako.
Uje ufutari nyumbani kwangu, ukishafutari uwasilishe hiyo lengo lako na madhumuni mbele ya wazee.
Haya.
Na akiwepo mtoto wa kike mwenyewe.
Sawa, itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Sawa sawa? Itakuwa vizuri eh?
Itakuwa vizuri.
Haya, basi mimi naona ufanye hivyo.
Bana, mimi nashukuru. Na naweza nikasema kwa wakati huu ambao kwa nitakuja nasubutu kumchukua hata mtu wangu wa karibu ili aje support.
Ndio. Si tatizo. Si tatizo. Na ikiwezekana kwamba leo leo tuyamalize mambo.
الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Se tumekuja hapa na ujio wetu huu uliokujia hapa sio baya, ni wa kheri na wema kabisa.
Ndio.
Nimekuja hapa kumtakia mdogo wangu posha.
Sawa sawa. Mimi nasema kwamba mumpata nke. Mumpata nke. Sawa sawa eh? Mmekuja na jambo lililokuwa la kheri kabisa, sio la shari, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini je, huyu mtu mnomtaka na huyu mtu mnomtaka kuja kumposa, eh? Mshazungumza naye?
Labda mimi niseme tu kwamba nishaonana naye mimi.
Mshana naye?
Nishaonana naye na ninazungumza naye. Lakini tatizo kubwa tu kwamba henipa jibu la kuniridhisha.
Haya.
Na ndo maana nikaona mbora nije moja kwa moja mpaka kwa wazeewe.
Sawa sawa. Sisi ndiyo wazewe. Sisi ndiyo ni wazewe halali kabisa. Sasa wacha nipeleke hili swala, tulisikie itakavyojibiwa. Farida mwanangu.
Abe baba.
Kunkuja waume mwanangu. Wankuja kuposa. Je, kuna waridhia?
Sijalisika nao baba.
Aya, tumbo.
Wewe si tumbo luko. Hata choo humu ndani hupewi.
Mnasema nyamaza. Usitake kuharibia kikao. Kunifahamu sijui.
Kasha kufahamu huyu.
Kashanifahamu eh?
Kasha kufahamu huyu.
Haya.
Haya.
Farida mama. Nataka utueleze kinaga ubaga. Mbona wewe umeshakuja utakawakataa?
Wazazi wangu.
Naam.
Inakuwaje mnanichagulia mume mimi wa kunioa? Aliyekuwa mimi mwenyewe nina mtu ninayempenda. Na si mwingine. Ni Playboy.
Yes.
Yupi huyo?
Sikishasema playboy.
Huyo vyo. Huyo vyo. Asalala. Kake. Farida kashangia vulini huyu.
Haya. Sasa baba. Baba tumbo lisiume. Wenda zako la asiri tutakuja yapanga vizuri na tutazungumza vizuri. We nenda.
Mjomba sikushambia uende.
Usiwe na wasiwasi. Nenda we.
Nenda, unasubiri nini hapa?
Wewe nitakubia bunduki wewe. Babu mkubwa wewe.
Vyoo mbele vipo huko.
Shut up! Nyamaza. Utaka kikao. Playboy.